Asante Yesu Jehova, unaweza. Asante unaweza Yahweh. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, Oh, tumekuja Baba, tumekuja Baba, utuponye. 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 Nyoyo zetu Baba, twazileta kwako, utuponye. Tumekuja Baba, tumekuja Baba,
Mbele zako
maisha yetu Baba, twayaleta kwako, uyaponye.
Fanya katika jina la Yesu. Anasema kwamba kupitia katika uimbaji kuna mtu amepona,
Thank you, Father, for the great opportunity. Thank you, Father, for the new day, my God. We don't take it for granted this morning, oh God. Thank you, Father, for everything. Thank you, Father, for our family. Thank you, Father, for our children. Thank you, Father, for our wives. Thank you, Father, for the church. Thank you, Father, for pastor. Thank you, Father, for our bishop, oh God. This morning, Jehovah, we thanksgiving, oh God. Thank you, Father, for the great opportunity. Thank you, Father, for the new day, oh God. We don't take it for granted, oh God. For the new day, oh God. We don't take it for granted, oh God. Father, we pray. My Lord, oh God, in a different way, oh God. Continue to use us, oh God, in a special way, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. My Father, my God, as your servant, oh God, we pray that, Lord, and that you are our own oh God, in our life, oh God, let it come to rebuke us, let it come to enable us, oh God, to move forward, oh God, in the mighty name of Jesus. Father, Lord, we pray for the church, Father, Lord, we pray for our families, Father, we pray for our country, my God, my Father, my God, you know where our country is, oh God. We pray that the Lord, you are opening the eyes and seeing our country in the mighty name of Jesus. We pray for the leadership of Kenya, that Lord, it will not go the way to us, oh God. It will go under your word, it will go under your feet, it will be down, oh God, in the mighty name of Jesus. Father, we rebuke every spirit of the devil, we rebuke every spirit of satanic, we rebuke every spirit over our house, oh God, every spirit of God, over the church, over the country. My Father, my God, we pray the Lord, you are opening the way, oh God, you are opening the way. The Bible says that Lord, you carried our problem. You carried, oh God, our sins over on the cross, my God. This morning, Jehovah, we pray over the country of Kenya. That Lord, it will not go the way it is. It will not go the way it is.
Wetu kwa ajili ya kuzipokea katika jina la Yesu Kristo.
Ulinganishi, ufananishi. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka, wewe ni Mungu mfalme wa majeshi. Tunakuabudu, tunasema Yesu. Adonai, nani kama wewe? Ebeneza, nani kama wewe? Tukulinganishe na nani Mungu? Tukufananishe na nani Bwana? Nguvu zako.
You are worthy, my God. You are worthy, Jesus. You are worthy, Holy Spirit. This morning,
Nakupea sifa na utukufu kwa maana unaweza Mesia.
come down so that
Wewe ni Mungu kutoka mwanzo, Mungu
you can expand in our life.
na Abednego Yehova, Mungu Bwana, Mungu Adonai, Yehova, ninakuinua Mesia, unaweza.
Thank you, Jesus. For your goodness. Given unto our life, oh God. We don't take it for granted.
Oh, Redeemer, oh Mesia,
We glorify your name this morning, Jehovah. We have all reason to worship you. The night, Morning, Jehovah, we have a reason to glorify your name.
Ninalipa jina lako likisema unaweza.
This morning, Jehovah, we have a reason to want to praise your name. You're worthy, you're great, oh God, in our life. Thank you, Jesus.
Unatetea watu wako Mungu, unapigania watu wako Mesia.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, our Father. We give you glory. We honor you, Jesus. We honor you, We honor you, my Father.
Jina lako Bwana ni jina kuu.
We honor you, Redeemer. You're worthy, you're great, oh God. We give you glory, my Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, my Father, my God. We give you glory.
Oh!
We lift your name on high, oh God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Father, we love you. We love you, Jesus.
Hey!
You're worthy, Jesus.
Najua Bwana
We worship you, Lord. We worship you tonight. Thank you, Jesus.
Tawala maisha, Tawala maisha mtakatifu Yesu. Tawala maisha Yesu, fungua milango Mesia. Tawala maisha Adonai, tawala maisha Mungu. Yesu unaweza, Yesu unaweza mtakatifu. Unaweza Mesia, unaweza Jehova. Unaweza Adonai, unaweza mtakatifu. Unaweza Mungu mtakatifu, unaweza Adonai Yesu. Unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Tamalaki Yesu, tamalaki Bwana, tamalaki Mesia. Pigania Yesu, tetea Adonai Yesu, pambana
Baba, tunakushukuru kwa hicho kipindi. Asante kwa ajili ya kutusikia. Asante kwa sababu ya kupokea sifa zetu. Asante kwa sababu ya kupokea maombi yetu. Uinuliwe, upewe sifa. Kila mmoja sema amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kukaa, na nahitaji watu wawili kwa ajili ya ushuhuda. Watu wawili kwa ajili ya ushuhuda wenyeji. Kama wapo, tutakuwa tunaenda kwa kipindi kingine. Nasema tutamshinda ibilisi kupitia katika ushuhuda. Kupitia mwenyeji wa hapa, uwezekano kuna kitu ambacho Mungu amekutendea. Nakwambia karibu sana kwa ajili ya kushuhudia. Karibu mwenyeji wa hapa. Sawa sawa. Kipita kwa hiyo kipindi ya ushuhuda. Nashukuru Mungu, na ningependa katikati yetu naona wa sura mgeni, na ni vizuri pia kuzitambua. Naambiwa kwamba hata kwa nyumba yako usipoona mgeni, anza kuomba Mungu sana. Kwa hivyo nyumba iliyobarikiwa haikosangi mgeni.
Siku haiwezi isha bila mgeni, si ndivyo? Kwa hivyo ni nyumba iliyobarikiwa. Kwa hivyo angalia mwenzako uone kama ni sura mgeni. Kama ni sura mgeni, ninaomba ukaweze kumsimamisha ili akaweze kujitambulisha na kumjua zaidi, na itakuwa mzuri. Labda anaweza sema kwamba sasa leo hii nimeamua tuenende pamoja na nyinyi, tuanze kujiandaa kufurahia. Karibu. Wageni, wageni, wageni. Naona good. Neli ndiye ameshika kile chenye naongea. Neli, sasa unaachilia na wewe unashika mkono unamleta huku. Good. Mwingine kama kuna mgeni karibu. Sawa sawa. Karibu sana mama yangu. Mungu anakupenda. Karibu sana.
Asante. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Oh, umenibeba. Oh, umenibeba. Oh, umenibeba. Oh, ni mkono wa Mungu. Hey. Oh, umenibeba. Oh, umenibeba. Oh, umenibeba. Ni mkono wa Mungu. Hey! Oh, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba. Haijawa rahisi mimi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba. Oh, umenibeba. Oh, hey. Oh, umenibeba. Imba! Ni mkono wa Mungu. Oh, umenibeba. Imba tena. Ni mkono wa Mungu. Oh. Praise the Lord. Kwa nini mnakaa baridi? Tumesimama, tunaamka. Mko baridi hivyo?
No.
Ah.
No.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Nafurahia sana kukuwa hapa. Amen. Kuna siku nilikujanga kwa hii nyumba tena, lakini hamukuwa. Kulikuwa weekdays. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi naitwa Pastor Diana Kendi the Favored. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi I'm the favored woman all the world. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana naitwa Pastor Diana Kendi the Favored. Bwana Yesu asifiwe. I'm the favored woman. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuona Mungu. Amen. Mimi ni mama, mimi ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na mume hata kama hatujafika na yeye siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Penda kulitetea jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mmeru nikaolewa Western. Bwana Yesu asifiwe. So, kando na injili hapa, napeleka injili Western. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe unamalizana na injili hapa, bado safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako safari bado. Safari bado. Ambia mwenzako kama unaimba hapa umalizane na hapa, mwambie safari bado.
Safari bado.
Mimi napenda kuhubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuimbia Mungu. Praise the Lord. Mimi ni mwimbaji. Mimi ni mtumishi. Na mengine mengi yenye Mungu anakuwa na mambo mingi, so akiniambia cheza hapo nacheza kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vipawa za Mungu ni mingi. Praise the Lord. Sasa wewe unafanyisha yako kazi ama unang'ethia? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuwa unang'ethia tu. Praise the Lord. Wewe ni ule mpenzi mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mpenzi mwangaliaji. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukijua wakati ulimpokea Roho, Ulipewa kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna hata mmoja hajapewa yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe ni mpenzi mwangaliaji, praise the Lord. Lazima uchangamke from today. Bwana Yesu asifiwe. Ujue uko na chako. Na hata kama hujajielewa, mi huwa sana natetea vipawa kwa sababu ninajua vipawa ziko, hata kama uko ndee, ondoa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Ujue wewe unacheza nafasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, imba, wacha kulazimishwa kuimba. Kwa kuimba Mungu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Na akishuka ananena na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameishi maisha ya kung'ang'ana tu, lakini leo imeisha. Kuchukiwa, usiwangi unachukiwa kwa nini hata na Bwana? Hata kuna mtu ako hapa anajaribu kujipendekeza kwa Bwana, lakini unajipendekeza na hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeambiwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kung'ang'ana kumeisha. Tunaenda na wenye wako na imani. Mwenye hana imani utaendelea kung'ang'ana, lakini mwenye ameamini hivyo nimesema, ujue imeisha. Mwangaza umeshuka mweupe, kuonekana ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendanga hivyo kwa sababu sisi ni wa roho. Mnaenda kuinuliwa. Nimeona watu wakiinuliwa. Baraka ni mingi sana. Sasa ni wewe na ujue hatuwezi kuinuliwa tukiwa kwa blanketi jamani. Lazima tuchangamke hapa na pale. Posa baraka ziweze kukuja. Kuinuliwa kuko, ng'ang'ana mahali kwenye unachezea. Posa hizo baraka zifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, ng'ang'ana. Naona Mungu ako pamoja na wewe. Mungu anakupenda sana. Umetoka mbali na unaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, sitatoka kwa madhabahu hii. Lazima niseme kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ninaitwa aje? Nimesahau. Hiyo imeenda, si ndio? Lakini ukinikuta huko kwa barabara utanihesabu. Ni aje wewe? Utanikumbuka.
Pastor.
Praise the Lord. Hope tuko na nyinyi from today.
Amen.
Biblia yangu ni ya Kizungu, lakini sijasoma sana. Mimi nilitoroka shule, lakini shule yenye niko nayo sasa ni ya Mungu. Ninapenda hiyo shule sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unang'ang'ana kuwekwa digrii. Digrii bila Mungu haitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chambua Biblia kila siku uone kama kuna wakati watu wa Mungu walikuwa na madigrii. Bwana Yesu asifiwe. Yenye tunataka ni neema, favor ya Mungu. Ukiwa uko na favor ya Mungu, milango yenye utaingia ni yenye mwenye hana digrii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu favor ya Mungu haitambui digrii ama wapi wapi. Utaingia kila mahali kupitia ile jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ya Kiswahili. Si unifunulie Exodus ndio inatoka, inaitwa Kutoka. Ni Kutoka 3 mlango wa 11. Kiswahili unajua inaendanga vizuri. English inapoteleanga huko kwa miwa sometimes. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine nasikianga ima inakwama huko kwa karabati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Kiswahili inaendanga straight to the point. Na kila mtu sasa anaelewa ni nini ilikuwa inaambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii lugha ilikuja na meli yenye inaitwa Kiingereza. Ndio unaona hata mwanafunzi ukimpeleka shule unamwambia baba, ung'ang'ane uongee Kiingereza. Ang'ang'ane. Bwana Yesu asifiwe. Unamchapa ndio aongee. Kwa nini unamchapa? Kitu yenye lazima mtoto hata achunwe. Kwa nini hujashika hiyo jina? Unamchuna, anasikia uchungu ndio tumefika pale. Ni 11. Si mnipe hiyo ya Kiswahili.
Biblia inasema Kutoka 3:11,
Aha.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
Musa anamuuliza mimi ni nani? Mimi ni nani nitaenda kukutana na huyo jangili? Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukienda kuambia Ruto saa hii nimetumwa na Mungu nikuambie uachilie wana wa Mungu waende.
Utapata mijeledi. Si unaona watu wanakula risasi za miguu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa wakati alitumwa, Mungu aliangalia akaona huyo ndio nastahili kutuma. Praise the Lord. Ujue kwa ile dunia ya kina Moses kulikuwa na watu walikuwa na sauti ziko juu. Si kulikuwa na wanasiasa kwa hiyo dunia hiyo wakati? Lakini kwa nini Mungu hakutuma hao wenye walikuwa na sauti? Aliangalia akaona huyo Musa kwanza ako na hiyo shida ya kuongea, huyo ndio mimi nitatuma. Lakini Musa anamuuliza Mungu, mimi sasa ni nani? Kwa muonekano wako unajiuliza wewe ni nani? Unajiona, unajidharau. Hata hujangojea kudharauliwa kwenye ulikuwa unatumwa. Unajidharau wewe mwenyewe. Unauliza Mungu, mimi ni nani unanituma huko? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuangalia, anakuona wewe ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali usikubali, wakati Mungu anataka kukutuma, sio wewe anataka uende, anataka utembee yeye akiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa mimi najivunianga hii injili, hata nikienda kuambia nani Mungu anaweza, namwambianga nikiwa na ujasiri. Praise the Lord. Kwa sababu ninajuanga sio mimi tena ninasema, ni Mungu aliye ndani yangu ndiye anasema. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaseme ndani yako from today. Kwa sababu sio wewe unasema, bali ni Mungu ataanza kusema kutoka leo. Mungu akikwambia waambie ninaweza, waambie Mungu amesema anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ni Mungu anasema ndani yako. Praise the Lord. Acheni kujidharau, wewe ninyi ni watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangazeni injili bila uoga, kwa maana ni Mungu mwenyewe amewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mabaki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumependwa na Mungu. Kuna wakati nilikuwa nasoma Biblia ninaona hata nywele ya kichwa chako imehesabiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anajua hiyo nywele yako shetani ako na kazi naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona steps ukipiga kwa siku hivi zimehesabiwa. Mungu anajua utaenda steps ngapi kwa siku. Asipozihesabu, shetani ako na kazi na hizo steps zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kaa ukijua umependwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda sana. Mimi napenda kuongea sana, lakini wacha niwaambie mbarikiwe na muwe na wiki njema yenye baraka ya Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua sasa Biblia inasema watendakazi wafanye nini? Wapatikane, si ndivyo? Kwa hivyo amesema ni hapa. Wamesema hivyo? Oh, sikusikia. Kwa hivyo karibu sana. Uko mahali pazuri na umefika mahali pazuri na tutaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu ambao wamepewa vibali vya mahubiri naongeanga mambo mengi alafu anaiframe kuwa machache. Hivyo ndio maana unasema si unaonanga hata kwa kuna watu ambao hawajajijua. Unapatanga hata kwa matanga unasikia haleluya, haleluya, haleluya zinakuwa mingi. Alafu sasa akimaliza hivi anasema kwa hayo machache. Lakini ajabu ni kwamba kwa hivyo sisi wachungaji tunakuwaga hivyo. Otherwise tunashukuru na tunafurahia kuona kanisa liko na wachungaji kwa sababu mlisikia mimi sasa mahali penye naelekea. Si mliambiwa na bishop. Kwa hivyo sasa mimi niko katika, kwa hivyo wewe unaniona mchungaji na nisharukishwa pale nikaingia pale. Ni mchungaji, ni mchungaji, kila mtu ni mchungaji. Lakini sasa tunahitaji watu na tupanue kazi ya Mungu huko nje, si ndio? Na hiyo ndio furaha yetu. Pia katikati yetu tunaona pale tuko na Mr. Felix. Amekaa nje kwa muda, lakini ninashukuru sana kwa sababu nimemuona, nimefurahia, na pia alienda Western bila kutuambia chochote, na hakuwa amekuja hapa na kwenda kule, nikaona tu kwa mtandao sifa zetu za Nyanzuna sasa zimejaa kule. Unaona, kuna vile mtoto anaweza furahisha mzazi, alafu anaweza kasirisha mzazi, alafu anaenda tu na kituko fulani kinafanya mzazi anacheka. Kwa hivyo nilijipata ninacheka na nikafurahia.
Na nikapendezwa sana kwa sababu ya kazi ambayo nilisikia alikuwa anafanya kule Western. Karibu sana, at least utuambie kama umetembea na miogo, kila mmoja aende nayo. Karibu sana.
Na miwa.
Na miwa. Na ile kuna miwa ile ngumu. Walileta ndio zingine ngumu. Hata kule ni shida. Labda anaweza kuwa aliweka kwa paper bag. Bwana tuletee, waweka hapo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza nichukue nafasi nimshukuru Mungu. Bwana Mungu akiwa upande wangu. Mambo ni mengi, haleluya.
Amen.
Changamoto ziko kwa hii safari. Unaweza pata ya kwamba wewe unaenda huku na unapata siku nyingine kutoka huku kitu chenye hakiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nichukue tu fursa hii nishukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Pia nishukuru mchungaji. Mchungaji amekuwa ni mtu ambaye kama angekasirika, angekuwa kukasirika hatungekuwa tunakutana. Lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya ile upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia akisema ati uliniona nini Western. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Yesu na mama yake walikuwa wanatembea pamoja. Walikuwa wanatembea pamoja vizuri kabisa, lakini Yesu alipatikana hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. So wakati alipatikana walikuwa wametafuta kila mahali.
Amen.
Hiyo ndio kazi pastor alikuwa anajaribu kufanya, kutafuta Nyanona amekuja hayuko. Ameenda Vigate hayuko. Ameenda Vigate amepigia kwa Pastor Rufus hayuko. Kumbe huyu jamaa kutu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona Mungu kwa sababu nimekuwa Western. Nimekuwa Western wiki mbili. Nilikuwa na shughuli nyingi, nilikuwa niende nyumbani, mambo yakawa panda shuka, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ni kama hakuwa ametenga niende nyumbani. Alikuwa ametenga niende nifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilienda kule, nikawa na kazi mara tatu. Kazi ya kwanza ilikuwa evangelism, kazi ya pili ikawa ni uimbaji, kazi ya tatu ikawa mahubiri. Ilikuwa kazi nne: mahubiri, alafu kazi ya mwisho ilikuwa maombezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipata niko na wakati mgumu wapendwa, kwa sababu unapata ya kwamba sasa hapa tunaambiwa tukuje hapa maombi asubuhi, hatukuji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuamke saa 9, hatuamuki. Huko ilikuwa inabidi niamke saa 9 na sijaambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikagundua, oh, kumbe niko na kitu kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilienda kwa boma fulani la mtu, nikapata mtoto amejikunja mikono, na ni mtoto wa 22 years. Amejikunja mikono, amejikunja miguu, hawezi tembea. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama Wakristo tusidanganywe. Watu wengi wanakuja wanatuambia ya kwamba kuja, mimi nataka ukuje kwangu juu uko na shida. Unasikia? Kwa sababu uko na shida, mtu anakuja anakuambia hii shida yako nataka utoe 5,000 ama 10,000 ndio upone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi najua nilienda pale nikawaambia lele, kazi ya Mungu tunafanya free. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tukaanza kuomba na tukaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nikiwa nakuja kwa mchungaji, I think anaweza kuwa witness, alinipigia simu sana, lakini alikuwa anapata user busy, user busy. Huyo mama ya huyo mtoto na baba ya huyo mtoto tulikuwa nao na mkutano jana jioni, wakaniambia wameona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nikakuja kugundua kumbe sisi ni wadogo na tumebeba Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So usije ukajidharau.
Amen.
Nitazingatia maneno ambayo mchungaji amesema, akasema ya kwamba tusijione sisi ni wadogo, usijione vile uko, usijione hakuna kitu hauwezi, ni kitu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kazi ambayo tuko nayo, nataka tu tuombe Mungu ya kwamba atuwezeshe, kwa sababu nyumba ya Mungu watendakazi ni wachache. Tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisikie maneno ya nje. Maneno ya nje yatakuja yataisha, lakini kile kitu nataka tu niwaambie na niwadhihirishie ni ya kwamba tufanye kazi ya Mungu bila pingamizi yoyote. Mungu ako tayari kututumia. Bwana Yesu asifiwe. Najua huwa tunajiona duni, tunajidunisha si wenyewe, tunaona kwa sababu kwetu tulizaliwa tukiwa hivi, hatuwezi songa hatua. Okay? Nilizaliwa nimeng'ang'ana, nimekuja nimejaribu kufanya tu kazi haziingii, lakini wacha niwaambie kuna kazi kubwa ambayo Mungu ametuwekea. Na tujikaze na tuendelee kuomba na tutaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Najua pastor ameuliza ati mihogo. Haleluya. Lakini ilibidi nikimbie mbio kwa sababu ya mambo, kuna mambo mbili tatu iko inaenda vizuri. So ilibidi nikimbie nikuje, lakini nitakuwa narudi huko wakati wote pia, kwa sababu kuna kazi niliwacha kwa njia, lazima niende nitimize. Nikimaliza hiyo siku tutakuja tu na gunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitapigia tu pastor simu akuje inaitwa Kwambera.
Atakuja tu na pikipiki na tubebe mihogo na tukuje tukule. Si mbarikiwe.
Amen. Pigia Yesu makofi. Ni kazi njema, tunashukuru na ni vizuri sana kusikia kwamba kanisa la Nyanzuna, in fact la Mama Ani akikumbuka mahali penye tulitoka hapa, penye tulianzia kina Andon, naona tunaenda, si ndivyo? Tunaenda. Sasa sisi tumeanza kuwa wazee mapema. Umezeeka na uko na miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Umezeeka na uko na miaka 20. Sasa tunashukuru kwa hilo na tunashukuru sana. Bila kuchelewa ni kwamba kuna matangazo nimeona karani akiwa nayo pale, lakini akaniambia nikaweze kusimama katika hiyo position, na ninashukuru kwa sababu leo sikuwa natarajia nitafanya chochote hapa, ilikuwa nipumzike, lakini Mungu ni nani? Nasema endani na mawazo ya mwanadamu. Nikajipata niko hapa hivyo, na ninashukuru Mungu kwa sababu ni kazi yake. Naona kwa natangaziwa pale kuna msiba ambayo ilipatikana, na wacha niwaambie nikiongea katika mambo ya msiba. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa na mtoto. Huyu mtoto alikuwa na amezaa kwa njia ambayo haikuwa inamfurahisha Mungu, na ikawa ni kama anabishana na Mungu kidogo. Kwa hiyo Mungu akawa amemwambia kwamba huyu hautalea, na yeye akasema Mungu, haiwezekani. Akaenda kuomba maombi ya mlimani, kaomba kaomba kaomba, toka huko akiwa amejazwa, lakini alipata watu wamejaa nje kwa boma yake. Kashangaa watu ni wa kazi gani? Kumbe mtoto amekufa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba wakati mwingine unaweza omba na Mungu naye ako na mapenzi yake, si ndivyo? Na hiyo inaeleweka. Hatua ambayo Daudi alichukua, hakuweza hata kulalamika. Alinyamaza kimya na hakutaka asumbuliwe. Katoa ile nguo ya kazi ya kanzu ambayo alikuwa nayo akaweka kule na akanyamaza. Na ile kunyamaza, aligeuza maombi yake akaambia Mungu, asante kwa kile ambacho umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza omba, unaweza tamani sana huyu mtu apone, lakini Mungu tayari ameshaona kwamba hapa yenyewe kweli mnatamani, lakini wacha nimpumzishe, si ndivyo? Kwa hivyo inaendanga hivyo na tunakubali. Ndio maana hatukuangi na wasiwasi na maombi yetu, na tunashukuru sana. Kwa hivyo dada yetu Virginia, nani ambaye anafahamu Virginia hapa? Mama Virginia hapa? Oh, najua ni wa hapa. Eh? Amekuwa na sisi hapa sana. Na hakuna siku ambaye alisema ametoka. Kwa hivyo mume wake alifariki na ikaonekana kwamba mzee, ndio maana nawaambia pia, ukiwa mshirika wa Berea hakikisha umechange kadi ya ubatizo. Hakikisha umechange kadi yako, itasaidia. Mimi vita ya makanisa sitaki na ninaogopa sana. Kwa hivyo nashukuru kwa hilo, na mzee alikuwa na kadi ya kanisa lingine na hata mama hajachange. Kwa hivyo inaonekana ni wako na miguu miwili. Lakini tunashukuru kwa hilo, kwa sababu pia Mungu anaangalia, naona nitawaepushia namna gani mzigo, si ndivyo? Kwa hivyo labda ienda hivyo, lakini naye hata kama ataepa mzigo lazima tutambue watu wetu. Kwa hivyo nitaomba ukitoka hapa ukue umetoa kile ambacho uko nacho, tuweke pamoja, kwa sababu tumetangaziwa pale kuna harambee leo kule sehemu ya sijui wanaitanga Kitango. Kwa hivyo tutaenda kule na mchango yetu na tutajua mengi tukiwa kule, si ndio? Sababu wametutambua pale.
Na tunajua tukifika kule tutajua mengi. Kwa hivyo tukimaliza ibada tutaambatana na wale ambao tutakuwa na nafasi, lakini kila mmoja atahakikisha ameshika kwa mfuko kwa ajili ya safari hiyo, si ndio? Nataka ando nisaidie kila mmoja na nani nipea huyo mama kitabu, yeye ndiye atakuwa karani wa hiyo. Huyu. Unajua wanaangaliana. Na nashukuru wakiangaliana. Anaitwa Naum. Aniandikie kila mtu kile ambacho ameweka pale. Kila mtu, kila mtu. Na hiyo inanisaidia kutambua washirika wako namba fulani. Hata wale wenye wajaingia nitawapigia simu, nitawaeleza ili tuweze kufanya nini. Hiyo ni ya harambee, na akikuja akimaliza mambo yake kule, tutawaambia, tutaenda naye pale kwa nyumba yake kumtembelea na kumwambia pole. Lakini hii kuzika naambiwa ni Tuesday, hivyo ndio walikuwa wameandika pale. Kwa hivyo nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hiyo Tuesday tunafaa tukue kule. Tukue kule, tujitambulishe kanisa, tuambie, tuseme vile mzali ruhusu mama kushiriki hapa, si ndio? Na hiyo ndio itakuwa mzuri. Nilikuwa ninaepa epa, lakini Mungu ni nani? Kasema wewe hapa ndio kuko. Na wanasemanga wakati mwingine mtu anapokufa akufangi, kuna spirit inaendeleanga ku. Kwa hivyo unaweza epa na unaonwa. Kwa hivyo nashukuru sana. Hakikisha mama umetembelea kila mmoja. Na naona watu wanatembea nje, sijui wanaenda kutafuta change. Kama wanaenda kutafuta change wafuate tu. Wakitafuta change balance wanakupatia ile yenye wanakupa. Hivyo inaonyesha upendo. Hiyo ni upendo. Na hiyo ni harambee, uelewe hivyo. Kwa hivyo akimaliza tutakuja tuweke mawazo pamoja sisi, kile ambacho tutakuwa nacho tutaenda kumwambia pole, si ndio? Hiyo tutapanga akishamaliza na hiyo. Lakini hii tunaenda kwa harambee. Na harambee mnajua inasomwa. Berea ilitoa 100. Hivyo sasa toeni hiyo 100 twende tutangazwe. Na ukue Queen anawachukua video, kila mmoja atawaona mkiwa mnatangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mama hakikisha unatembea kila mmoja. Tafadhali kila mmoja. Jambo la pili ni kwamba tuko na mkutano ya harambee mwezi wa 10. Tarehe ngapi Karani?
Eh?
Tarehe ngapi?
Lini?
Harambee mwezi wa 10 ni tarehe ngapi? Imeandikwa tarehe ngapi? Kwa sababu wewe ndio umenipa hii kazi.
12 mwezi wa 10.
12 mwezi wa 10. Kwa hivyo tunahitajika na tulipitisha kwamba harambee ikiwa kwa makanisa yetu, kila kanisa inatoa 2,000 2,000. Kwa hivyo inaonyesha kwamba tukiwa na harambee hapa 2,000 2,000 zitatoka kwa makanisa. Unasikia? Kwa hivyo tukipitisha tunashukuru, na tukikwamia hapo tunashukuru. Umesikia? Kwa hivyo tunahitajika mwezi wa 10 tukue na hizo pesa ili tuwatumie, na itakuwa mzuri, zinaandikwa kule. Jambo lingine ni kwamba wamama, mama kanisa ako wapi? Wamama mkutano wao wa mwezi wa 8 umeiva, na kuna vitu vinatolewa pale mlipangwa na mama kanisa, nafaa tangazo, naona wameenda kutafuta change. Na kuna vile mlizungumziwa, na ukiwa na kitu chochote hakikisha umemuona yeye mama kanisa. Tuliambiwa tutoe unga, tukaambiwa sasa tutoe sijui mchele ama nini. Mchele? Mliambiwa nini?
Mchele, tukimaliza mchele tutoe mafuta.
Mafuta hivyo hivyo mpaka tumalize, si ndio? Na hivyo ni pole pole. Kwa hivyo nashukuru sana tunapo Ongea na huyo mama ili tuende sawa sawa. Sina lingine la kuongezea. Rendi, najua chairman, tueleze rendi inaendeleaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Rendi nilikuwa naonelea kila mtu atembee na rendi tarehe 3. Kidhani kila mtu anajua venye huwa tunatembea. Ni hayo tu.
Amen. Tarehe 3 tutakuwa na mchango wa rent, tujaze, tupeane, kwa sababu hiyo itakuwa mzuri. Na matoleo ya fungu la 10 nini nini ya kuwabariki ni tarehe 10. Hiyo itafanyika tarehe 10. Kwa hiyo tarehe 10 itakuwa mzuri. Na karana atanipea majina yote, niwapatie bahasha kubwa, kwa sababu watu wamelalamika bahasha ya white inafanya inakaa sura mbaya. Kwa hivyo tutawaletea na tutapea kila mmoja ambaye atajaziwa kutoka hapa kuwekwa kule, na itakuwa mzuri. Hakikisha umeendea kila mmoja, hata akiwa na shilingi ngapi, hata kama ni 10, weka pale. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hayo ninashukuru, na tunaendelea sawa sawa. Tunaendelea sawa sawa. Nimeona watu wakichangamka sana na nyimbo za kunini, na tunafaa kuendelea hivyo. Na nataka mtu atupatie wimbo moja ya kutoa sadaka zetu na fungu la 10. Karani ukikuja unahakikisha hizi bahasha zimewekwa mahali penye panafaa ili watu waweze kuzifikia, na itakuwa mzuri sana. Tutaweza kusimama, tutaweza kusimama, tutaweza kusimama. Tusimame. Kuna paybill ya sadaka ya account na kuna sadaka fungu la 10 pale.
Mimi nakuwa nachukua kwa coffee.
Pia unaweza kuwa na shukurani, na hiyo ni muhimu sana.
Sasa mimi na umeshika utaniona aje?
Sawa sawa, tusimame. Mr. Felix, utupatie wimbo sasa ya kutoa sadaka.
Naachilia hivi ndio unione.
Karibu.
Ona ukishika hapa nisikie. Shika hivyo, bora huwezi niona.
Tusimame. Pigia Bwana makofi.